Amekuwa katika mazingira wewe ukiwa kwenye spotlight. Nataka nifahamu tu kitu gani ambacho umekuwa assured sana na Marioo kumkabidhi mtoto wako.
Is a good guy. Ni mstaarabu, mpole, ana heshima. Mi mtu ukiwa na heshima, mimi sina tatizo na wewe. Marioo ni ana heshima 100%.
Okay.
Yaani hayo mapungufu yake mengine mimi I don't wanna know. Lakini kwangu mimi is perfect 100%.
Okay.
Na nampenda sana sana sana.
Okay.
Yaani hata mtu mwingine aongee kitu kingine mimi
Hata Juma uongee nini?
Mimi nimefanya
hata
Hata uongee nini?
Okay, sawa.
Sorry, Kajala, samani pia vitu vimekuwepo kwenye mitandao tunaviona, hata kwenye pages za umbea kina Juma Lokole wanapost,
Yaani
mpaka mnitaje.
wanaandika. Leo kuna vitu vimeenda viral sana kwenye mitandao baada ya Omari kumposti Paula na kumpongeza, na alimpongeza ikawa kwenye dilema, watu hawajui kitu gani ambacho pia anampongeza. Tulikuwa tunahisi kwamba labda ni duka, lakini watu wako wanadai kwamba Paula ni mjamzito. Yaani stories zimekuwa ni nyingi, kwa sababu wewe mama uko hapa muhusika, lakini pia Paula yuko hapa. Mimi nadhani hili tutaliweka clear, ina ukweli kiasi gani?
Omari aliposti kama kumpongeza Paula kwa ajili ya kufungua duka, lakini kwa sababu tayari binadamu walikuwa tayari wana hizo vitu, Paula na ujauzito, Paula na ujauzito, kwa hiyo wamejijibia wenyewe. Na sisi inabidi tuwaangalie tu kwa sababu wao ndo wanaongea. Lakini sisi tunachojua Omari alikuwa anaongelea kuhusu duka.
Lakini hizi rumors zinazozungumza ni kweli Paula ni mjamzito?
Nyinyi mnavyomuona ni mjamzito huyu?
Paula unasemaje? Pua kama imevimba.
Okay, sawa. Hapo kwa Kajala, hapo kwa Kajala kuhusiana na ujauzito.
Wagani?
Sawa. Mtoto wako kwa umri bado, na tunaamini sana tunauza biashara zetu kupitia mitandao. Huyu ni public figure, si ndio? Kwa namna yoyote ile una wish katika age ya mtoto wako sasa hivi abebe ujauzito. Ukiangalia kwenye ujauzito kuna miaka kadhaa ambayo mtu lazima uipoteze, miaka miwili mitatu fulani. Kwa future ya Paula kwenye ulimwengu wa entertainment, unatamani mtoto wako aingie kwenye majukumu ya kifamilia sasa hivi?
Kashakuwa
Paula, I think vijijini watu wanazaa hata na miaka 15, 14.
Tuko mjini sasa hivi.
Nisikilize, wanazaa hivyo. Kwa hiyo tusitake kujaji kwa sababu tuko mjini au kwa sababu Paula anaonekana kwenye mitandao mkamjaji. Mngeenda kwa jaji na watu vijijini ambao wanazaa na miaka 14, 15. Do you get my point? Sasa yeye mwenyewe akiona ni muda wake anataka kuzaa, utamwambia aende akatoe? Niende nikafungwe na serikali kwamba nimemtoa mtu mimba? Hiyo kesi sitaki, nina dhambi zangu nyingi sana. Kwa hiyo kama yeye anahisi huu ni muda wake anataka kuzaa, mwacheni azae.
Kwa hiyo Paula, hebu tuthibitishie, ni kweli wewe mjamzito?
Hapana.
kanenepa
Okay.
Nimenenepa tu, maisha
Kwa
raha za bwana
mazuri.
hiyo sio kweli, si ndio?
Omari.
Are you guys
Ne, na nikiwa nayo mtaona kwa sababu mimba haijifichi.
unaishi pamoja na Marioo?
Lakini wewe uko tayari lakini sasa hivi.
Hapana, kwa nini aishi na Marioo?
Eh?
Nimeuliza.
Uko tayari?
Yaani
Niache.
Kwa sababu tayari umesha clarify kwamba Marioo ni mkweo.
aishi, no, aishi na Marioo.
Aishi na Marioo?
Tayari amesha clarify.
Okay, dada yangu Kajala.
Anaishi nyumbani.